Wote wananchi tukufu lendene, amjambo. Mimi Mheshimiwa Rais sina maneno mengi. Ya kwanza nataka tu kusema karibu nyumbani, karibu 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 nyumbani, karibu sana. Sisi kama wakaaji wa eneo hili tunafurahi kwamba umeamua Jumapili ya kwanza kuja kuspend na sisi hapa katika ibada, na ningependa kushukuru hawa viongozi wa kanisa kwa kualika Mheshimiwa Rais kuja na sisi hapa. Asante sana. Yangu tu ni kukupongeza Mheshimiwa Rais kwamba tuko hapa leo Chesambur area ama Kerio Valley kwa jumla tukiishi kwa amani. Hiyo ndio jambo muhimu zaidi ambaye tunafurahia kama wakaaji wa eneo hili, kwamba ulisema na ikafanyika. Unajua leo nimejipata nimekaa hapo na gavana ya Turkana Bwana Lomorukai. Nimefurahi sana. Rafiki yangu nilikuwa nimemiss. Sasa unajua tulikuwa na yeye bunge last term, alafu wakati alienda akang'ang'ana mpaka kwa governor, akageuka kidogo, akaanza kunilima kidogo. Na sasa saa hii kwa kazi nzuri ambaye imeendelea kwa kuleta amani, sisi tuko pamoja wote kama watoto wa eneo hili. Hakuna jambo, there is nothing bigger than peace. Whatever else you do, hakuna kitu muhimu kuliko amani. Subiri kidogo mheshimiwa. Kaja kona dakika moja kuna kule. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kwamba wakati tuliongea kule Tot, mimi nikasema vile Mheshimiwa Makilap amesema hapa kwamba umetupatia kijana wetu Bwana Murkomen, na tukamwambia kwamba hii either ikujenge ama ikumalize. I think Mheshimiwa Rais, you made the right decision kwa kupatia Mheshimiwa Murkomen kazi ya security. Na sisi kama watu wa eneo hii tumepatia kijana yetu ambaye anatuelewa. He understands our problems and he has delivered successfully. Tunashukuru sana Mheshimiwa Murkomen kwa hiyo kazi umefanya. Niseme tu kidogo kwa niaba ya Tiaty, Mheshimiwa Rais, kwa sababu unajua Tiaty ni kilomita 2 kutoka hapa. Ukifika Kerio hapa umevuka. Na hata mlima ya Tiaty ndio ile pale. Hiyo ndio mlima inaitwa Tiaty. Kwamba kwa sababu sasa tumepata amani, especially kwa eneo hii ya Kerio. Tuko na mto hapa ambaye anatusumbua, ni mto wa maana sana huu wa Kerio. Tungependa watu hao wananchi wakutane, wasemezane, waoane, waishi pamoja, wafanye biashara pamoja. Lakini hii river ikijaa iko na shida. So Mheshimiwa Rais, ya kwanza hii daraja ya Kamsna hapa, hii daraja saa hii Mheshimiwa Rais karibu inaenda, imebaki kidogo, ikinyesha mvua moja kubwa hiyo daraja itaenda. Na hiyo ndio daraja inakutanisha West Pokot na Baringo ama Tiaty. Rais, tafadhali leo kwa sababu umefika hapa, sema tu neno moja kwa hii daraja. Nimeuliza engineers estimates inafika karibu 300 million. Na kwa sababu tuko kwenye maneno ya supplementary saa hii, sema tu kwa sababu Arumonyang yuko hapa, yeye ndiye atajenga ama ni ministry ya barabara, hiyo barabara itengenezwe mara moja. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kuna footbridges along Kerio ambazo tungeomba kwa communication ya watu wetu. Kuna footbridge ya Lodio, kuna footbridge ya hapa Chesches, kuna footbridge ya Nangolerengan pale chini Ngaina. Tafadhali, those are not small matters, kwa sababu ikinyesha hii watu wengi wamebebwa na hii river, watu wengi sana wamebebwa na hii river. Hiyo footbridges kama 5 hivi, tafadhali Mheshimiwa Rais, sema neno moja, hizo footbridges saa hii Bwana Arumonyang aende atengeneze, tuwe na communication mzuri na watu.
Ya mwisho, nimeona Mheshimiwa Rais, kazi yako inang'ara Jamhuri ya Kenya mzima. Na wale tulitoa ofisi wameongea mpaka maneno imeisha. Sasa wameanza hasira. Kwa sababu wameona wameongea maneno mengi ya uongo, ya fitina. Sasa wameanza hasira. Wacha niseme hivi. Mtaongea maneno yaishe, mtaanza hasira, mtaleta kisirani, lakini Mheshimiwa Rais next year atarudi kiti chake. Ama namna gani? Nyinyi ni watu wa tutam. Nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione tutam ya rais. Tutam, tutam, tutam. Na waone vizuri. Kuberura kutoka. Motenga ngal ko chichi kolo mi chale chicho.
Bas, nafikiri Mheshimiwa Rais, tutabadilisha kidogo. Waheshimiwa MCAs, na waomba tu kabla hatujaenda Elgeyo Marakwet, waheshimiwa MCAs mkuje tu hapa, msimame hapa. Tumebadilisha protocol kidogo. Waheshimiwa MCAs wote mkuje hapa, alafu Mheshimiwa Speaker kuja tu hapa, utaintroduce hawa kwa majina tu, alafu utasema neno moja basi, alafu warudi waketi. Wote mkuje tu msimame hapa. Yo wajar. Ole jabajile ile Kamket le metorjini pili kip joba koroba kot ole West. Bura kore unge sowun isogi bibo wol wangala tag. Bas, Mheshimiwa Speaker.
Bas, Mheshimiwa Rais, waziri wetu Kipchumba Murkomen, governors wetu, wabunge wetu, senators na viongozi wote wakiwemo viongozi wa kanisa. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Ketakweseke Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Mheshimiwa Rais, nimepewa jukumu kidogo hapa siku ya leo niweze kuwatambulisha MCAs wa West Pokot County. I know we have not had the opportunity ya kuwatambulisha mbele yako, lakini leo tulisema kwa heshima, wacha tuchukue muda mfupi sana kutambulisha hawa MCAs. Hawa ndio wanakufanyia kazi huko. Wa kwanza hapa, Mheshimiwa Rais, ni leader of majority wa bunge letu, anaitwa Mheshimiwa Martin Komongiro, ni MCA wa Sok. Huyu ni Mheshimiwa Peter Lokor, MCA wa kule chini Konya, Kapchok, sorry. Huyu ni mheshimiwa anaitwa Angolemu Jacob Tongole. Mheshimiwa Rais, hiyo inakuonyesha yeye anatoka hapa. Huyu ni Mheshimiwa David Moiben, pia alichaguliwa na KANU, anatoka kule Tamkal. Huyu ni Mheshimiwa Chekerek Wilson, hiyo ni ya chama cha KANU, pia anatoka maeneo hii. Huyu hapa ni Mheshimiwa Elijah Kasheusheu, yeye ni nominated member wa UDA. Huyu hapa ni Mheshimiwa Richard Todosia Ruto, mheshimiwa kutoka pale Makutano Mnagei. Huyu mama anaitwa Mheshimiwa Jane, anaitwa Jane Mengich, anatoka kule Saker. Na kuna maneno yake atasema siku ingine. Huyu ni Mheshimiwa Francis Crop,